Kwa sasa hivi kiwango cha Allan Okello unakionaje? Maana watu wengi washaanza kuongea mengi kwamba Allan Okello mnamsifia bure tu, na tukiangalia uwezo wake sasa hivi kama umepanda fulani, kila mechi anashinda, asiposhinda assist.
Ya, anaendelea kuwaonyesha bora. Mimi niliwaambia kumfananisha Allan Okello na viungo wa hapa kwenye ligi yetu kama Clatous Chota Chama na viungo wengine kama bwana mdogo yule wa Simba anayetokea South Africa anaitwa nani, Neo Maema. Yaani kumfananisha Allan Okello na Neo Maema, Clatous Chota Chama ni kumkosea heshima. Yaani ya wote hao.
Umemzungumzia Chama Mwamba Lusaka, Ally Kamwe alikiri kwamba ni world class, kwa unasema asifananishwe tu.
Ndio maana nakwambia kumfananisha Allan Okello na Clatous Chota Chama, Neo Maema ni kumkosea heshima. Ni klasi ya juu. Allan Okello ni Lamine Yamal kabisa mtupu. Allan Okello ukimwangalia, yani ni kama wachezaji wale wa PSG, wachezaji wa Arsenal, sio umeelewa? Kwa hiyo Allan Okello ni kiungo fundi na ni kiungo wa mwaka wa kisasa, ni kiungo ambaye wewe ambaye utatamani kumfananisha Allan Okello na hao watu, amini kwamba siku ya mwisho Mungu atakuchoma moto.
Yani Allan Okello asifananishwe na Chama. Allan Okello ni Yamal mtu.
Yes, classic. Allan Okello ni kiungo ambaye anakupa vitu unaona. Na tuwape pole Coastal Union, wale waliokuwa wamewaahidi fedha, leo hii wamekwenda kukutana na Allan Okello akiwa ameamka vizuri.
Vitu vikubwa.
Kwa hiyo unaweza ukaona shida walioipata Allan Okello. Nikwambie goli alilolifunga Allan Okello.
Lile goli wanafananisha goli la Allan Okello pamoja na la Chama, eti nakwambia lipi bora?
Yaani kiukweli goli la hapana, Allan Okello mfuatilie vizuri, sio mpuuzi kumlambisha mtu tope Allan Okello. Allan Okello ndo kiumbe pekee ambaye ameweza kumlambisha binadamu mwenzake tope. Hakuna kiumbe yoyote ambaye yuko hai na ni binadamu anaweza akachukua tope akala, hakunaga.
Hamna.
Lakini Allan Okello anamlazimisha Lucien Deruki, beki wa Simba, ale tope na anakula tope, sio umeelewa? Yeye ndo anafahamu ladha yake, kama tope ni la chumvi chumvi au sukari sukari, yeye ndo anajua.
Deraki. Deraki.
Kwa hiyo Allan Okello Starboy anamlambisha mtu tope. Leo hii anakuja kuwafungisha tena Coastal Union. Goli ambalo Allan Okello amefunga la kwanza, lile goli ukilipeleka saizi kwenye maduka yoyote yale, hasa maduka ya GSM, unaweza ukaondoka na mzigo mkubwa wa vitu.
Ile goli.
Yes, mimi nakwambia unaweza ukaenda ukakopa hata mkopo ukapewa bonge moja la goli. Wewe umelionaje? Lakini sio tu kufunga, utaratibu na utamaduni wake ni kwa system. Amehusika magoli mawili, alafu goli la tatu amehusika nani?
Unasema goli la Okello ukiingia GSM unachukua mizigo ya kutosha.
Yeah.
Wanakwambia goli la Chama unachukua hata duka lenyewe.
Hapana, goli la Allan Okello ukienda moja kwa moja katika maduka ya GSM unahitaji vinywaji, unaweza ukachukua kena na goli lile. Chukua vizuri sana. Wewe unalionaje hilo goli?
Lakini inaonekana ndio bora zaidi.
Pamoja na Coastal Union kuja kwa ajili ya maelekezo, lakini bado wamekiona cha moto. Na niendelee kuwapongeza wanayanga, viongozi wa matawi, wananchi kwa ujumla, namna ambavyo wamepambana. Hii ni vita na lazima tuzungumze ukweli. Hii ni vita ambayo tunahitaji kupambana kweli,
Yeye mlikuwa mnatamani sana muone Yao Kouassi muda wote akiwepo yeye uwanjani. Mumeona?
sio sisi. Uwezo wa Yao Kouassi Attohoula unambeba. Yaani ukiwazungumzia mafullback wa kulia bora kuwahi kutokea kwenye ardhi yetu na ligi yetu ya Tanzania NBC, huwezi kumwacha Attohoula Kouassi Yao. Ni fullback wa kisasa, ni fullback ambaye anajua nini akupe, anakaba, anapanda na anamwaga maji, si umeelewa? Huyu ndio fullback ambaye wakati amepata injury tuliumia sana, lakini tuwapongeze viongozi wa Yanga kwa namna ambavyo waliamua kuendelea kumwamini na kumpa nafasi huku akiwa anaendelea kuuguza majeraha yake. Lakini hii ndio faida, unaweza ukaona viongozi wa Yanga ni viongozi wa kipekee na ni viongozi wenye utofauti na viongozi wa timu zingine zote. Mchezaji ana injury, unamwacha aendelee kuuguza injury yake huku ukimsupport na kuishi naye vizuri kama familia nyingine. Anakuja anakaa vizuri, anarudi kwenye majukumu yake. Lakini pamoja na kurudi kwenye majukumu yake, wewe mwenyewe unafurahi, si ndio? Huyo hapo, kama sio imani ya Engineer Hersi na viongozi wengine kuendelea kumwamini kabisa Yao Kouassi, saizi angekuwa ameshaondoka. Ziko timu unaweza ukaona mnyama ameshindwa kukaa na wachezaji wenye injury. Uongo? Unamuona Pin-Pin Camara saizi yupo? Hayupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu injury yake kidogo tu, watu wameshindwa kuvumilia injury.
Tuendelee.
Wameamua kumtoa, wameleta golikipa mwingine. Lakini sio yeye tu, bado kuna majeruhi wengine wakina Nangu, hao wote watapotea, wakina Hamza watapotea. Hawana desturi ya kuwaamini hao wachezaji.
Lakini Yanga ndio timu pekee ambayo inatoa nafasi kwa wachezaji. Una injury yako utakaa nayo mpaka utakapopona, ukirudi majukumu yako utaendelea.
Sasa, kapteni, umemwangalia kocha Msomali. Kwa jinsi ulivyomwangalia experience yake leo umemwachia timu na kocha aliondoka, utofauti wa Msomali ni upi?
Na kwanza nimepata nafasi ya kuzungumza naye siku ya leo.
Nani Msomali?
Yes, Maureen, nimempongeza sana na nimemwambia asante, endelea kuipigania Yanga, endelea kutupa furaha wana Yanga. Kasema sawa, niko pamoja na nyinyi. Safi. Kwa hiyo nimefurahi na ni matamanio yangu mimi ilikuwa ni kumuona Maureen anachukua timu. Yes, na kwa kipindi hichi mpaka kufikia mwisho wa ligi, kwa namna ambavyo atakuwa anaendelea kuhudumu kwenye timu yetu, tutaendelea kumwangalia, lakini viongozi wataendelea kumwangalia. Kama itawapendeza na kama ataendelea hivi hivi, basi naamini anaweza akakabidhiwa majukumu ya moja kwa moja. Ni kocha mzuri sana, kiwango chake ni kiwango kikubwa sana.
Kuelekea kumaliza, ni kama vile ndugu yako mmekuwa mkifuatana, au ndio ile kauli anakuambia ndugu hawaachani?
Nani huyo?
Si ndugu hamwachani.
Huyo ambaye amenifuata hapa?
Amekufuata.
Mimi nakuhakikisha naondoka mwenyewe mchana kweupe.
Anaondokaje?
Yaani kilichomtoa hapa akakimbia akaenda huko kusikojulikana.
Ndio nyumbani tayari. Isamuyo.
Sasa atatuambia kilichomtoa kule na kutufuata huku sisi nini? Mbu zimekuwa nyingi kule, mbu mpaka ametufuata huku, atakuja kutueleza. Ila nikuhakikishie timu yangu ya watu wa kazi tayari ipo kazini kuhakikisha huyu mtu anarudi alikotoka.
Mshaanza kupangia mbinu mjadala.
Tena sana. Sanaanza kesho hapa.
Mkakati maalum.
Sanaanza kesho hapa.
Kesho hiyo.
Basi majibu unaanza kuyaona kesho.
Mkakati ushaanza.
Lakini hapa walipokuja ni sehemu ngumu sana.
Sinaambia mchana.
Mimi naamini watarudi walikotoka.
Sinaambia unataka mchezo mechi zake.
Yaani mnyama hataimaliza ligi, atarudi alikotoka. Serious, kwani ule uwanja umefungiwa?
Haujafungiwa.
Sasa atarudi alikotoka.
Atarudi nyumbani.
Niamini mimi, kilichowaleta huko ndio kitakachowarudisha huko.
Msije mkakimbia nyie.
Sisi hatuwezi kukimbia.
Pagumu
Sisi katukimbia mara mbili, ametukimbia Chamazi, ametukimbia na hapa. Naamini na hapa tena atakimbia. Yes.
Sasa hivi kwa mmekimbia Chamazi kaja KMC nyie mkamfuata. Sasa hivi
Atakimbia na hapa, niamini mimi atakimbia na hapa.
ndio wapi?
Atajua yeye anaenda wapi.
Atakapoenda ndio atajua.
Eti anakuja na mipango yake kuja kutuferisha, sijui anakuja na vitu gani, anakuja na mpango wa kila timu tunaocheza nayo na iahidi fedha. KMC wameahidiwa, maskini ya Mungu alishajifia huku chini, anawaahidi fedha wameshindwa kula. Hawa hapa Coastal Union wamekuja na maelekezo lakini nao wamechemka. Yanga hii shehe umeishindwa wewe, unataka ifunge nani?
Hamna hivi kwenye uwanja umechunguza, hamna hata sehemu kuna vimchanga mchanga vya kufukia fukia?
Hapana, hawawezi.
Hamna sehemu.
Hawawezi kuzika kitu chochote.
Mimi nimeuliza tu, sijaombea. Mimi nimeuliza hamna sehemu za kufukia.
Hakuna.
Hamna.
Hakuna.
Fresh kabisa.
Safi.
Kila napigwa burudani. Ya mwisho kumalizia.
La kumalizia ni kuambia wana Yanga waendelee kupambana kwa sababu ligi inaelekea mwisho, tumebakia na michezo 8. Hii michezo 8 ni michezo ya kufa na kupona, ni michezo ya kupambana, sio ya kuichukulia poa.
Sawa sawa.
Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.